Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kwa mara nyingine tena tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumshukuru Allah kwa kuwa tumepata nafasi nyingine tena kwa kuweza kuendelea na kalima hii ambayo kwamba tulikuwa tumeianza kuzungumzia kuhusu habari hatari ya kiungo cha mwanadamu ambacho kwamba ni ulimi. Tukawahi kutoa mifano mbalimbali ama kueleza kwa namna mbalimbali na kutoa tahadhari kuhusu matumizi ya ndimi zetu katika maisha yetu. Na leo tupenda tuunganishe yale mazungumzo sehemu ambayo tuliokomea. Nafikiri nilikomea sehemu ambayo ilikuwa nasema kwamba ni vyema mwanadamu kwamba kuliko kutokuwa nafasi ya kusema kila analolitaka, basi awe atakuwa na muda ya kufikiria lile ambalo kwamba yasema. Sababu ni moja tu, ni kwamba mwanadamu si kila ambalo kwamba atasema basi litakuwa ni sawa kwamba halitohesabiwa. Mwanadamu anachokizungumza ni kitaingizwa katika mizani kuangaliwa amezungumza sawa ama amezungumza batil. Kwa hivyo si kile ambalo kwamba litatoka katika ulimi wako basi limeshatoka na ndio lishapaa katika hewa ndio basi. Na mara nyingi huwa twafeli kwa sababu tunapozungumza na neno likishakutoka huwa lishatoka, huwezi kuregesha neno lile likabakia tena kwako liwe halikusemeka wala halikusikika. Ukishalizungumza ndio lishasikika, na ikiwa lishasikika ndio lishafahamika. Kwa hivyo likiwa ni zuri basi ni faida kwako, na ikiwa ni baya basi ni hasara kwako. Kwa hivyo hapa ndio tulipokomea, na nataka niunganishe mazungumzo haya kutokamana na dalili mbili. Dalili ya kwanza ni dalili ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwa mwanadamu hatamki neno lolote. Min qawlin imekuja kwa sifa ya nakira kwa kuwa haikuzungumzwa neno la aina fulani, ni neno lolote. Litakapokuwa neno lile limetoka basi lazima litakuwa na maana. Kwa hivyo iwe ni maana tu ya kawaida, iwe ni maana imekusudiwa kwenye dini, iwe ni kwa namna yoyote itakavyokuwa, madamu ni tamko, basi tamko lile la sampuli yoyote litahesabiwa. Hakuna kitakachotoka katika ulimi wako ikaonekana kwamba hili lishatoka halina haja kuangaliwa. La, limezungumzwa basi lazima litaingia katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupimwa. Ndio maana ya ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatotamka neno lolote illa ladaihi raqibun, ila kuna mtu anayelichunga lile neno kuniangalia, wa atid, malaika wawili hao ambao kwamba wanaihisabu yale maneno yako ambao kwamba ulio yatamka. Na mwanadamu ana kitabu chake ambacho kwamba ashaekewa, kitabu kile kinahifadhi kila kitu ndani yake, si kubwa wala si dogo. Kila jambo kubwa dogo lilozungumza limehesabiwa katika neno lile. Ndiyo Mwenyezi Mungu asema mali hadha alkitabu ma lam yughadiru saghiratan wala kabira, yani kitabu hiki kina nini? Hakikuwata dogo au kubwa wala dogo, ila kimetajwa katika kitabu kama kile. Kwa hivyo ni kwamba mwanadamu chochote anachokizungumza kinawekwa kwenye hesabu. Tunapo tafakari haya pia tuafikirie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye kwamba ana imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ana imani juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana imani na juu ya siku ya mwisho vile vile, falyaqul khairan, aseme mazuri, au liyasmut, ama anyamaza asiseme chochote. Yani ni bora mwanadamu akae kimya kuliko kuzungumza maneno kisha iwe itakuwa ni alaihi, yani haya maneno yamekuwa tena ni hisabu juu yake.
Mwenye kuhesabiwa na pengine amletee matatizo. Bora ni mtu anyamaze, niwe sina la kusema mmenyamaza, lakini kuliko mtu kusema tu na kwamba maneno yake yatahesabiwa na yatiwe kwenye mizani. Hizi dalili mbili zatupa changamoto sana sisi wanadamu kwamba hiki kiungo cha ulimi ambacho tumepewa, kiungo sahali ambacho kwamba hakina mfupa, ni wepesi kunyanyua na kusema kwamba kuna kazi kubwa sana juu ya kiungo kama hiki. Kiungo kama hiki, kama tulivyotangulia kusema, ni kwamba kinaweza kutengeza mambo, basi ukawa ni mambo mazuri tu na ulimwengu ukawa ni mahali pazuri pa kuishi. Lakini ulimwengu huu, ulimi huu waweza kuharibu mambo, ukaona kwamba huna mahala tena pa kuishi katika ulimwengu kwa sababu ya ulimi. Tayib, mfano mzuri nitawapatia katika suala hili. Wakati sisi tunapokuwa tuna watu ambao ni maajnabii zetu, si maharim zetu, ni maajnabii, yani watu ambao kwamba ni maharim zetu, manake ni wale ambao kwamba sisi hatuna nafasi ya kuoana na wao, lakini kuna na wale wengine ambao kwamba sisi tuna nafasi ya kutangamana kindoa, kuwaoa na kuwapenda na hali kadhalika. Huwa kuna ile gap kubwa sana baina yangu mimi na fulani ambaye kwamba naweza nikamuoa, na yeye pia vile vile na mimi, huwa kuna nafasi kubwa sana, hatuwezi kuwa karibu katika mazungumzo, hatuwezi kuwa karibu katika mavazi yake, lazima mimi mbele yangu ajisitiri. Hatuwezi kuwa karibu katika matangamano ya kimwili kabisa, kwa sababu si maharimu yangu yule. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna gap kubwa sana hapa, siwezi kuwa na nafasi kwake yule, kwa sababu mimi si halali kwake mimi kuweza kutangamana na yeye. Lakini angalia kitu gani ambacho kwamba kitanifanya mimi na huyu ambaye kwamba nilikuwa siwezi kumkaribia hata kidogo, lakini mpate nafasi ya kumkaribia na nitangamana naye na yeye kwa ukubwa sana, ni kwa sababu tu pale patakapopatikana jambo la ndoa. Jambo la ndoa hili ni kitu gani ambacho kwamba kinafanyika mpaka tuwe sasa ni halali mimi na huyu ambaye kwamba tulikuwa hatuwezi kukaa na yeye tukiwa na faragha, akiwa yeye hawezi kukaa mbele yangu bila ya hijab. Hata akizungumza pia atazungumza kwa haya, mimi hatakuwa na uhuru kuzungumza na kufanya mengine mbele yangu kwa sababu kama hizo. Ni ndoa itakapopatikana, basi mimi na yeye itakuwa niko karibu. Na ndoa hii ni maneno mawili, ni kushiriki kwa ulimi tu kusema kwamba qabiltu tazwijaha wa nikahaha, nimekubali mimi kumuoa huyu binti, na yule binti naye akasema nimekubali na mimi kuolewa na fulani. Maneno mawili haya, yani ijabu na kabuli, basi moja kwa moja itakuwa tushatangamana sisi na tushakuwa karibu na tuweza kukaa faragha na kukaa na yeye kufanya lile la halali mimi kama mke wangu. Lakini kilichotuhalalisha juu ya kwamba tulikuwa mbalimbali mpaka tumekuwa karibu ni nini? Ni neno ambalo kwamba limetamkwa na ule ulimi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi biimsakin bima'rufin au tasrihun biihsan. Na yule mume akasema qabiltu, khalas, huwa ashakubali baada idhini ya msichana. Hapa huwa ndoa ishapita na ashaozeshwa. Sababu ni neno. Kwa hivyo ulimi unahalalisha yale ambayo kwamba yaliyokuwa ni haramu kabla, ikawa tumekuwa ni halali kwa sababu ya haya maneno tu, kwa kilma ambacho kwamba nitakisema na ule atasema nimekubali kumuoa, nimekubali kuolewa. Khalas, maneno mawili tumefungiwa au tumefunguliwa mlango ambao ulikuwa umefungwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, kushiriki kwa ulimi katika jambo hili limefanya la haramu kuwa litakuwa ni la halali kwa sababu kama hii. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba pati ya ulimi katika maisha yetu bila shaka ni kubwa sana. Kwa hivyo na kwa sababu hii ndio maana ikawa haiwezekani na haitakiwi kwamba ile huria ya ulimi iwe ni kubwa sana katika kuwata ili isije ikapatikana ile hasara. Baada ya hapa, ndugu zangu, hadithi ambayo kama nilioifasiri katika kipindi cha kwanza niliposema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Tukija kwa undani kutaka kufahamu ile fiqh ya hadithi hii ambayo Mtume ameizungumza ni nini hasa, kwa nini ikawa kuna umaana ukubwa kiasi hiki juu ya hadithi kama hii, ni kwamba almuslimu anayetajwa hapa ni muislamu bora. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna muislamu na muislamu bora. Yule muislamu bora ni yule ambaye kwamba watasalimika waislamu wendani wake kutokamana na ulimi wake na vile vile kutokamana na mikono yake. Si kila Muislamu ndio aweza kuyatekeleza haya, bali ni Muislamu bora. Almuslimu man salima almuslimun. Kwa hivyo kinachotakikana hapa ni tuwe sisi ni Waislamu bora, afdalu almuslimin, Waislamu ambao tuna sifa ya ubora, watu ambao kwamba twaweza au watu ambao tunatekeleza zile haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio muradi wa hii hadithi. Na hapa tunapokwamba ikiwa tuweza kutekeleza ile haki na kupeana ule, yani ile haki ya Muislamu mwendani wako, basi hii ndio alama ya Muislamu bora, yule ambaye kwamba aweza kutekeleza haki ya ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo kutekeleza miongoni mwa haki ni ule ulimi wako, kwamba wewe hutomtaja ndugu yako kwa mabaya, wewe hutomsengenya ndugu yako, wewe hutomfitini ndugu yako, huwa ushamtekelezea ile haki ambayo kwamba inatakikana kama Muislamu. Kwa hivyo si Muislamu anayetaja hapa, si kila Muislamu. Almuslimu anayekusudiwa hapa ni yule Muislamu aliyekuwa bora, ambaye kwamba atekeleza ile haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, anayetambua ile haki kwa ndugu yake Muislamu, akawa ataweza kumsalimia, ataweza kumtembelea, ataweza kumwombea dua, ataweza kumpa ushauri. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hii ndio maana ya hadithi hii kwamba lazima tuwe Waislamu bora ndio tuweze kutekeleza zile haki na kuwa sisi tutakuwa ni salama kwa ndugu zetu Waislamu wengine kutokamana na ndimi zetu. Hatutawataja vibaya wala kuwatukana wala kuwazushia uongo wala kuwafitini. Wayadihi, na vile vile hatutowadhuru kupitia kwa mikono yetu vile vile. Sasa hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo kwamba yataka tuliangalie kwenye hii hadithi ni kwamba suala litakuja hapa ni kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya viungo vya mwanadamu nilivyozitaja kwenye hadithi ikaonekana kwanza kutajwe ulimi kuliko kutajwa mkono, na vile vile viungo vingine vikaachwa kukatajwa ulimi na mkono. Lakini kwa nini kutangulizwe hunu ulimi wenyewe bila ya kitu chengine? Ni kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, wewe mambo yako yote na mahitajio yako mengi unayohitajia katika maisha yako ni kwamba yanapitia kutokamana na ulimi wako. Kwa hivyo mwanadamu yeye ni kama kwamba ana vitu viwili. Mwanadamu ana nafsi, nafsi ni kitu chingine, na mwanadamu ana ule mwili wake ni kitu chingine. Yaani kama kuweza kutenganisha vitu hizi wakati kuwa ni zimoja. Kwa hivyo kile kinachotoka katika nafsi ya mwanadamu, sasa kuna nafasi hapa ya lazima itumike, akili ishiriki na ulimi pia vile vile uweze kushiriki katika kuyatekeleza yale ya nafsi. Kwa hivyo kumetajwa hili kwa sababu ni kwamba yako mengi unayoyataka wewe ni kwamba yanapitia katika ulimi wako. Ndio maana hadithi ikatanguliza kutaja ulimi kuliko kutaja mkono. Na hapa nitakufahamisha kitu kimoja, pengine kwa hili utakuja kunifahamu zaidi. Wakati mmoja Alimamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa atoa darasa katika msikiti wake na wanafunzi wake, akifundisha fiqhi, ghafla akatokeza mtu akaingia kwenye msikiti, akawa na yeye yuwaja kushiriki katika darasa ile. Alipokuwa yuwaja pale, Imamu Shafi alipomwangalia yule bwana akaona huyu ni mtu ambaye kwamba bila shaka aliyebeba elimu na ufahamu mkubwa wa dini kutokamana na mavazi yake aliyokuwa amevaa. Alimamu Shafi kwa ihtiramu ya huyu bwana, mavazi yake alivyo na mandhari yake, akakunja miguu badali kwamba yeye alikuwa ameinyosha. Lakini alipouliza yule bwana baada ya kukaa kwenye kikao, akauliza suala ambalo kwamba lisilokuwa na maana kabisa. Akaelewa Imamu Shafi kumbe huyu bwana ni mavazi tu, lakini hana chochote. Ndio hapa akaja akanyanyua miguu yake ile akainyosha tena, akasema sasa hivi Alimamu Shafi amepata nafasi ya kunyanyua tena miguu yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu nilikuwa nikimfikiria kwa mwanachuoni mkubwa, ni alim, lakini kumbe si hivyo. Kitu gani hasa ambacho kwamba kimemfahamisha yule bwana kwamba huyu hana chochote? Ni pale aliponyanyua ulimi wake na kuzungumza. Mimi nitalifasiri ama nitalieleza hili kwa urefu zaidi kuhusu hii hadithi katika kipindi chingine, lakini leo nitakoma hapa. Tukutane kwa kipindi chingine ili tuzungumze kuhusu hii hadithi ambayo kwamba nimeitaja ya Imamu Shafi na huyu bwana aliingia Kwa kipindi chengine. Mpaka hapa tuombe Mwenyezi Mungu atawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.